Kuna watu wanapoingia kwenye mitandao huko kwenye Twitter mathalan, pengine kuna kikundi cha watu 1000, 2000 wanajadiliana, wanazungumza, wanachangia, wakaona kwamba wale watu 2000 ndio Watanzania wote, kwa sababu kuna comments nyingi pale zimemuunga mkono. Ndio bwana, tusikubali bwana. Akiangalia comment zile za watu 300, 400, ona oh, Watanzania wote tuunga mkono sisi. Acha wazimu. Kuna watu wenye akili timamu. Hatuwezi kukubaliana na jambo kama hilo. Kwa hiyo watu kama hawa wanaozungumza lugha hatarishi, wenye mamlaka wawachukulie hatua za haraka sana. Sisi kama raia wa Tanzania hatukubaliani na jambo hili. Sisi Waislamu hatukubaliani na jambo hili. Sasa mkija tena mkianza kutubagua kwa sababu ya Uislamu wetu, kwa sababu ya ukanda, hawa ni Wazanzibari, wale ni kadha, yakija hayo masala hayo sasa, hayo ni mengine, ni mabaya zaidi sasa. Haya ni masala mabaya zaidi. Waangalieni sana hawa viongozi ambao wanapelekea kulingania watu na kutaka kuwabagua watu kwa sababu ya dini zao. Sisi tunajua kwamba katika Tanzania hii kuna watu wanajiona kwamba wao ndio raia wa daraja ya kwanza na wengine daraja la pili. Hakuna raia wa daraja ya kwanza hapa. Nani asiyejua mchango wa Uislamu katika nchi hii? Vipi utaweza kumbagua Muislamu kwa sababu ya Uislamu wake?